Baadhi ya Wakenya walikuwa wameanza kunung'unika kutokana na ada mpya za malipo ya kustaafu zilizotakiwa kuanza kutekelezwa mwishoni mwa mwezi huu. Waziri wa Leba Kazungu Kambi amesema kuwa utekelezaji huo umesitishwa kwa muda.
I have deferred the date of commencement of the Act from 10th of January 2014 to the 31st of May 2014.
Sababu kuu ikiwa
Umbrella body of all the employers, they had issues of the time of the implementation of the new act. And we did agree that okay, they were looking for almost 6 months, but we said again, let us be reasonable because we should not in any way leave a vacuum.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirikisho la waajiri nchini Jacqueline Mugo amesema kuwa kuahirishwa huko kutafanikisha maandalizi kwa wafanyakazi.
Most employers had not budgeted for these increased contributions as at this time. So there's been hue and cry from employers on the suddenness of the implementation of the Act and the fact that they are not ready. And as a federation, we are aware that employers need more time to prepare.
Iwapo utoaji wa ada hizo haungeahirishwa hadi mwezi Mei, mwisho wa mwezi huu Wakenya wanaopata shilingi 3,000 wangetoa shilingi 180 na mwajiri wao kuwalipia shilingi 180. Wanaopata mshahara wa shilingi 4,500 wangetoa shilingi 270 na mwajiri wao kugharamia shilingi 270. Wale wa mshahara wa shilingi 6,000 wangetakiwa kutoa shilingi 360. Kila Mkenya anatakiwa kutoa malipo ya kustaafu katika sehemu mbili, ile ya lazima kulingana na sheria na ya kampuni anayofanyia mtu kazi, iwapo kampuni hiyo inatoza wafanyakazi wake malipo hayo. Ikiwa kampuni au shirika unalofanyia kazi linatoza malipo haya, ada zitakuwa kama ifuatavyo. Wanaopata mshahara wa kati ya shilingi 10,000 na nusu milioni watalipa shilingi 360 na mwajiri wake kulipa pia shilingi 360. Lakini kwa wale ambao wanakofanyia kazi hawatozwi ada za malipo ya uzeeni, watawekeza ifuatavyo. Wanaopokea mshahara wa shilingi 10,000 watatoa shilingi 1,200 huku waajiri wao wakitoa nusu ya fedha hizo. Wanaopata mshahara wa shilingi 14,000 watatakiwa kutoa shilingi 1,680 huku waajiri wao wakitoa nusu ya senti hizi. Wanaopata mshahara wa zaidi ya shilingi 18,000 watatozwa shilingi 2,160 huku waajiri wao wakitoa nusu ya pesa hizi. Mswada wa ada hizi uliidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita, na kwa sasa Wakenya wataendelea kutoa shilingi 200 kwa kutozingatia kiwango cha mshahara wa kila mmoja wao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.